Yes, karibu sana mtu wa Mungu, na nimekutaka kuongea na wewe. Kuna mambo ambayo yanazuia mtu kuomba ama kwenda kutafuta Mungu.
Maombi. Majaribu yote ambayo yanaweza kuwa barabarani ya mwovu shetani, Baba uweze kuondoa. Nifike salama, nirudi salama Baba.
Kuna mambo ambayo yanazuia mtu kuomba ama kwenda kutafuta Mungu. Kuna mambo kadhaa kadhaa. Mtu anaweza kuletea hasira ikakaa kwa roho yako, ikakubadilisha mawazo yako, ukachanganyikiwa, ukaingia kwa mambo fulani fulani, na hii vitu ikakufanya usiende kuabudu Mungu. Kwa hivyo hasira inaweza kuletea mawazo mabaya, ikufanye usiende kuabudu Mungu, ikufanye usiombe vizuri, kwa sababu mtu ako na hasira nyingi hawezi kuomba maombi safi. Kwa hivyo kuna mambo inaweza kukupatia hata shughuli, uwe na shughuli mingi, uwe na shughuli mingi mpaka ukose kwenda kuabudu Mungu ama kutafuta Mungu ama kuomba. Mambo mengi huzuia mtu kuomba. Ama saa ingine wakati unataka kwenda kuabudu Mungu, mtoto anakuwa mgonjwa, vitu kama hivyo. Na sasa Ibilisi anatoa ile akili ya wewe kujua kwamba mtoto kama ni mgonjwa unafaa umpeleke kanisani. Kuna magonjwa ingine ambayo si ya sindano, si ya sindano, ni ya kuombewa. Kwa kama ile inaletwa na shetani, ile inaletwa na shetani huwaga inakuwa ya kuombewa na kukemewa. Hiyo huwaga si ya kupeleka kwa hospitali. Ile shetani ameleta ili ya kuzuia wewe usiende kumwabudu Mungu. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo shetani hutumia. Unapigiwa simu tofauti za kukusumbua, yani kukusumbua ili uchanganyikiwe, ili uwache ile nia yako ibadilike, nia yako ya kwenda kuomba, nia yako ya kwenda kumtafuta Mungu, nia yako ya kwenda kuomba ibadilike. Ikishabadilika sasa wewe unakuwa mwingine. Sasa wewe huendi, unageuka sasa. Huendi, hivyo vitu vinakufanya hauendi kumwabudu Mungu ama kumtafuta Mungu. Hata Biblia inasema, neno la Mungu linasema siku hiyo ya siku ya saba Mungu hakufanya kazi. Mungu alistarehe, hakufanya kazi. Kwa hivyo hiyo ni siku ya kwenda kuabudu Mungu, hiyo ni siku ya kuomba, hiyo ni siku ya kuomba, siku ya kumtafuta Mungu, siku takatifu, siku takatifu. Hata Mungu mwenyewe aliheshimu hiyo siku, siku yake, na akaheshimu neno lake. Shetani hutumia mambo mengi, hata marafiki kuja kutembelea wakati ambao unastahili kwenda kuabudu Mungu.
Karibu.
Kwa hivyo watu wanakupitia, wanakupigia simu, wanakuzuia kuabudu Mungu. Kwa hivyo hii ndio mambo shetani hutumia. Shetani hutumia mambo kama haya, na inastahili uwe mwangalifu kwa hii mambo, uepuke hii mambo, uyajue na uyaepuke, ili ushike wakati, ili uende kumwabudu Mungu. Kwa hivyo hii ndio mambo, chunga isikuzuie, chunga isikuzuie kufanya ushirika wako na Mungu, isikuzuie hata kidogo kufanya ushirika wako na Mungu. Ni vizuri uyajue na uyaepuke. Kwa hivyo yaepuke haya mambo ili ushirika wako na Mungu uendelee. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.